Wamesema kuwa madhara ya kuporomoka kwa soko la mbao yanaathiri si tu wao bali wafanyakazi, wakulima na biashara nyingine kama hoteli na hata serikali za mitaa ambazo zimekuwa zikipata ushuru wa kujiendesha.
Ilionekana VAT inahitaji ukipakia sehemu moja ulipe karibu milioni 1 kwenye sehemu moja. Sasa imefika wakati gharama hizi zimeshuka kwa mkulima wa chini, na mkulima wa chini amefika sehemu anafanya biashara ambayo haina faida. Sasa na wao kule chini nao wamekata mitaji, wamekaa chini, wametulia. Na hapa watu wa katikati na sisi mitaji imeyumba, kwa hiyo biashara imekuwa ngumu kwa ujumla. Na wateja waliokuja kununua hapa nao kidogo wamesimama baada ya kusikia mshtuko wa VAT. Katikati pale kulikuwa na kidogo mshtuko, basi wateja wameyumba, wamepotea. Nafikiri wanaishia Mafinga, wengine sehemu nyingine ambako mbao zinapatikana.
Katika kikao cha baraza la madiwani la halmashauri ya mji wa Njombe cha bajeti, kodi ya ongezeko la thamani imetajwa kuwa kikwazo cha kufikia malengo ya makusanyo ya ndani, ambapo madiwani wameitaka serikali kuangalia upya kama kodi hiyo haiathiri biashara ya mbao ambayo ni tegemeo namba moja katika makusanyo ya mapato ndani ya halmashauri hiyo.
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna miezi kama miwili au mwezi mmoja tumeona tafrani ambayo imetokea kati ya wafanyabiashara wa mbao na mamlaka ya TRA. Na tumekuta halmashauri kwa kipindi hicho tumeshindwa kukusanya mapato kwa sababu ya mgongano wa kimaslahi. Tunachoamini Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri inahitaji kupata hela, lakini pia na TRA wanahitaji kupata hela. Na kama kuna mwingiliano, kuna jambo lolote limetokea, wakae na wafanyabiashara wazungumze nao. Lakini ukitumia nguvu kama leo wanavyofanya, kama leo walivyofanya, TRA wamekuwa wanakosa mapato na halmashauri tunakosa mapato. Lakini sasa kinachoendelea Mheshimiwa Mwenyekiti, ambapo sasa wafanyabiashara wengi ambao wanaona ni bora wakajisajilie nje ya mkoa wa Njombe ili kukwepa misuko misuko, kukwepa hizi dhahama wanazozipata.
Si kila kitu unapata faida direct au unapata faida direct. Kuna vitu vingine faida yake unaipatia kwenye kitu kingine. Kwenye mbao ambayo itakayosumbua ina involve watu wengi, yuko na mkulima. Sasa ukisema EFD, mkulima ataitoa wapi? Yeye anajiuzia miti yake, kanusuweka, biashara imekata. Sasa huyu ili umpigie hesabu unasema lazima upate risiti kwa mkulima, atatoa wapi? Mimi nilifikiri kodi zianzie mtu wa pili aliyenunua mbao kwa mkulima huko anakoenda kuuza huko, ndio kodi ianzie pale.
Baadhi ya wafanyakazi katika soko kuu la mbao la mjini Njombe maarufu kama soko la mbao Kambarage wameiomba serikali kukaa meza moja na wafanyabiashara ili kuona namna ya kumaliza tofauti zao na wao kuendelea kupata riziki katika soko hilo.
Mbaya sana kwa sababu toka wafanyabiashara wawekewe taratibu za VAT kuwa kubwa, imekuwa ni changamoto sana kwetu vijana ambao tunafanya kazi humu ndani. Tunashindwa kufanya shughuli zetu kupata riziki. Tunaomba kama serikali iangalie hili.
Kikubwa tukopo tunaomba serikali labda itusaidie iweze kuwaboresha hao watu. Umeona kama ni hiyo VAT wafike mwafaka waongee ili na sisi maisha yetu yaweze kwenda vizuri.
Biashara asipouza mbao kiujumla, hata sisi tunakosa mtaji.
Meneja wa TRA mkoa wa Njombe, Musibu Shaban, anasema kodi hiyo ni kwa mujibu wa sheria na ni kodi ya kawaida.
Kwa hiyo kilichopo ni kwamba wafanyabiashara wa mbao wanatakiwa wasajiliwe na kodi ya ongezeko la thamani. Unaona? Sasa inaonekana hapa mkoani kwetu Njombe kama ni kodi mpya, lakini kimsingi nataka niwaambie kabisa wananchi na wafanyabiashara wote wa mbao, hii kodi ya ongezeko la thamani iko siku nyingi, haijaanza leo.
Kutoka Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.